Ni muda mrefu sana tangia aseme bwana hawa masingomaza kuna watu kikao kama walikinunia hivi. Sasa hatimaye leo bwana tuko naye hapa mjengoni. Niva Super Mario.
Mimi hapa mzee wa kufukua makoloni yani. Mimi hapa mimi bwana, wazazi wenzangu kama kawaida. Sijui kwa wengine. Lakini mimi nilozaa nao nashukuru Mungu. Wakija kuchukua huduma za mtoto basi na mimi kidogo nataka nikumbushie, kwa sababu 90% mimi nilozaa nao wengi hawapendi mimi ni wao pia wazae na watu wengine. Kuna mmoja kachaniambia, wewe bwana ongea, pasuka, lalamika, tuzalilishe, ila mimi sizae na mwanaume mwingine tofauti. Nikijisikia kuongeza mtoto na kufuata. Mie huyo. Za kufukua fukua makaburi.
Sawa bwana, okay, tutoke huko. Leo bwana, nadhani unaona kinachoendelea ndani ya wiki mzima, wadogo zako ukiwa we kama kaka. Nini kinaendelea pale?
Pale kinachoendelea ni utoto tu. Yeah, kinachoendelea pale ni utoto kiukweli. Mimi Harmonize nilimpigia simu kumuuliza juu ya hili swala. Alichokisema Hamo, kiupande mmoja ama upande mwingine ana haki ya kuweza kudai zile hela kulingana na mkataba dogo kasaini mwenyewe. Hakukomvisiwa na mtu wala alikuwa hajalewa wala alikuwa hajashawishiwa chochote. Kwa hiyo mkataba unavyoeleza yeye mwenyewe alisaini. Kwa hiyo kama anataka kutoka hivi kulipa zile hela ni kwa sababu amesaini, basi anatakiwa tu asaini. Kwa dogo huku nako naona tu yani kwamba labda bado hajakuwa yule. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu akiambiwa anajazwa upepo, basi na yeye anajaa bila kujua athari yake baadaye ni kitu gani. Kwa Amo na Ibra kinachoendelea ni utoto, wala sio uongozi wa Konde Gang. Yaani uongozi wa Konde Gang hivi vitu wenyewe kwanza wanashangaa kuona hivi vitu, kwa sababu wanajua kuna dogo tayari nyuma mgongo pale kushaona kuna kitu fulani kinaendelea. Lakini hii namwambia Ibra mdogo wangu, kama unavyoona wachezaji wa Simba na Yanga hapa uwaga wanahiti, wakinunuliwa na timu za Warabuni, wakienda kule wanadampiwa, wanazidi kuwa mabonga, wakirudi tena huku hakuna kitu kinachoendelea. Umeelewa? Na ndo yeye yuko wapi?
Baleke huyo hapo. Sio huruma, anakaa na mashabiki sasa hivi kuangalia mpira.
Ndio anakaa na mashabiki wa mpira, lakini anapokuwa anakiwasha pale Simba
Hatari, kwa yeye tu.
anaimbwa yeye tu.
Nguru mweusi.
Kwa sababu si ndio timu yako unapenda hapo. Tukija kwa Miquissone,
Amerudi kibaba.
karudi kwa kibaba tumbo hilo, si umenielewa? Kwa hiyo asikubali maneno ya mashabiki. Mashabiki ni watu ambao wanaweza kuna mtu anakupublish ukisoma comment yake na maelezo fulani matamu yenye haki kabisa, unaonekana kama uwe, lakini shinkumiana. Atapoisha pale, kafuata haki zako, Ukishaondoka kona kwa kimya anahamia kwingine. Asa mashabiki wengi wamehamia kwa kitoto kinachoimba sijui Pateni.
Pateni.
Umeona mashabiki wako wa ajabu. Sasa hivi muziki wote upo kwa Pateni. Wote. Hakuna cha Diamond, hakuna su cha Alikiba, hakuna su cha Harmonize, hakuna cha mwenyewe Ibra, hakuna cha Dulla Makabila, hakuna cha Sholo Mwamba, hakuna cha Mzee wa Bwaksi. Yaani sasa hivi ni Pateni, Pateni, Pateni.
Mashabiki wa Tanzania.
Mashabiki wa Bongo hao. Sasa hivi watu wamemkumbatia Pateni ile hivi. Sijui umeelewa? Yaani washasahau kabisa kama kuna kitu gani, kitu gani, kitu gani, kitu gani. Ndio uone hapo mashabiki walivyo, muziki ulivyo. Yaani sasa hivi hata msanii wa Singeli, yani kipindi hiki kama msanii wa Singeli asitoe nyimbo yoyote na mshauri, kwa sababu yule mtoto tayari kashakamata upepo wote. Yaani sasa hivi hata Pateni akisema jamani, mimi nataka nifanye ngoma na fulani nichangieni, hiyo bi inapatikanika chap kwa haraka, sababu tayari washaamua kumkumbatia yeye.
Wamemkumbatia.
Hawa kina Dulla Makabila wamemwagwa, ndo na yeye dogo namwambia. Mashabiki ni watu ambao, mashabiki wa muziki Tanzania, mashabiki wa kibongo hapo kama vile wateja kwenye baa hizi. Leo unaweza ukafungua baa yako hapo, wakaja watu wakajaa, ukasema kesho mwingine akifungua baa Washakukimbia.
Shakukimbia ndio.
Wanaenda katika baa nyingine ile iliyofunguliwa. Kuna vitu gani wanafuata? Wanataka huduma, waangalie baa ina vitu gani, na baa ina yeye. Yaani ndio hivyo mashabiki wa kibongo walivyo. Ni watu wa kuhamahama.
Ana msimamo.
Hawana msimamo. Wanakujaza wewe upepo. Yaani ukifungua baa watakuja watu, babu hapo umetisha mwanangu decoration. Oya, yaani hapa kiwanja kwa oya sisi tutakuwa tunavimba hapa hapa. Kona yeye hizi kelele sasa hivi ndio kwa sababu ni hamo. Kwanza Harmonize kanifurahisha leo kutokea.
Ndio kutoka Basata.
Ya, kanifurahisha sana. Kanaonesha ukomavu, kanaonesha ukubwa.
Angeonekana kweli.
Ni sawa alivyokuwa hajaenda pia. Ni sawa.
Lakini pia ito taathiriwa kama ameonyesha dharau.
Hakuna cha dharau, hakuna cha ukiburi, wala hakuna chochote. Unaongea vitu vya ambavyo havipo. Una ushahidi.
Kama ile kauli nahisi mashabiki wengi wa Harmonize walikuja juu. Kitendo cha kusema Ibraah kwamba uliniita chumbani. Ila kusudio lake halikufanikiwa. Ila yeye ni msela, sio chakula. Tumefupisha tu, maneno ni mengi.
Bwana, mtu akiamua kukuchafua na kuchafua tu. Hela ya Harmonize inaanza kumchafua. Yaani kwa kifupi hela ya Harmonize inaanza kumchafua. Wema aliofanya Harmonize kwa wale mtoto, sasa malipo yake ndo yale. Alimuita chumbani lini? Je, mimi na yeye tuna ushahidi au watazamaji wana ushahidi? Hiyo mtu anaamua kukuchafua tu. Hata ukienda pale baraza la Kiislamu pale Mnazi Mmoja BAKWATA, watu wamekaa ndani miaka karibia kenda. Ila mtu pale anataka kwenda kuomba talaka, anasema mume wake anamforce kumuingilia kinyume na wamekaa hapo karibia miaka 20. Au wamekaa miaka labda mitatu minne, au wamekaa labda miaka 5 6 7. Sijui umenielewa. Lakini mwisho wa siku kidogo tu, ugomvi kidogo tu, sorry, mtu anakuambia kwamba eti anataka kuniingilia kinyume na alo, bi mkubwa nakupigia. Haya mama yangu, nakupigia sasa hivi mama. Haya. Umeelewa? Mtu anakuja kusema kwamba eti yeye anataka kuingiliwa kinyume na maumbile. Hiyo ni vitu ambavyo sasa hivi kule wameshasema hatutaki hivyo vitu. Kwa na yeye pia anamwambia leo Harmonize amuita chumbani. Utakuniambia Ibraah chumba cha Harmonize akijui?
Unajua?
Miaka yote alokaa huyu Ibraah kwa Harmonize ndani aingie. Mbona hatujasikia hayo? Kama kweli alikuwa anafanya hicho kitu, kwa nini asiseme tangia awali? Haya, kaambiwa kufosiwa, kachukua hatua gani za kisheria? Hatua si zipo. Ipi hatua ipi ya kisheria kaifuata? Labda kaenda polisi kusema, akachukua labda alabi, ushahidi huu hapa. Mimi huyu anaita chumbani kwake anataka hiki hiki hiki. Sehemu zipo. Sio kwenda kuongea kwenye mitandao inakusaidia nini?
Ndio.
Hiyo inaonekana ndio wewe unaleta propaganda kumchafua mwenzio. Umefanywa hilo tukio au umeambiwa hilo tukio, umechukua hatua gani stahiki za kisheria? Je, pale popotukiwa tukio nani alikuwepo kama aliona kweli uliitwa chumbani? Haya, kama alikuta chumbani njoo chukua hela. Haya, mimi mtoto wa kiume, mimi msela. Wewe unajipa picha gani kwa jamii? Yaani achana na kumchafua yule tu, wewe unajipa picha gani kwa jamii? Je, tuchukulie kama sababu hii pia ya kunyimwa hela?
Yote yametokea baada ya kuambiwa alipe B moja.
Au ya, na maana kwa sababu kutokuambua unatafuta huruma ya wananchi kila siku. Dhambi kubwa sana. Hata mwanamke ukitembea naye bila ridhaa yake inaangaliwa kesi.
Ulaya wanafungwa. Kesi zinazowasumbua mastaa wengi.
Unasemaje? Unaangaliwa ile kesi. Ulaya unafungwa, lakini kuna ushahidi gani? Hata uko Ulaya unataka ushahidi, evidence. Bwana huyu alifanya hiki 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 hiki, wengine wanatokea hapa wanasema hivi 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 hivi. Haya, wewe leo mwanamke atoke kwake aje kwako usiku, alafu anakuja analala kwako, asubuhi atoke afanye shughuli zake, afu aseme aende polisi nimebakwa. Si polisi wenyewe anamuuliza wewe ulienda wapi? Kwake. Haya, ulivyoingia nilivua nguo nikaoga, nikachukua kanga nikalala kitandani, alafu unasema nimebakwa. Unaona watu wapo bwana eh. Kama mlishindana maelewano mtajua wenyewe. Kwa huyu Ibraah simchafue mwenzie kwa sababu tu ashambua alipa bei.
Hizo zote ni kauli ambazo mimi naweza kusema sio za kweli. Sio za kweli kabisa. Kwanza hiki anachokisababisha sasa hivi litani yake inaweza kaja kuwa mbaya sana. Ya, kwa Mungu pia Mungu hapendi. Amo kajitoa kwa vingi sana kwa wale mtoto. Mpaka tunamjua anaimba nyimbo ye, tunamuona. Kuna vitu vimefanyika pale. Fitna fitna hizi bwana, DJ piga kusumbua bwana mtu fulani, ngoma mtu mdogo wangu piga jamani, mashabiki anacheba followers haya. Ibra kaenda Konde kwa na followers wangapi?
Hajulikani hapa.
Nani alikuwa anamjua? Sasa yeye ndo majibu, ile ndo litani, ile ndo shukrani, ile ndo asante yake. Hatulikalii hilo kimya kwamba huenda labda kweli aliitwa, alifanya, alichukua hatua gani, na mbona siku zote alikaa kimya? Alimuita lini? Saa ngapi? Konde Village pale hamna mtu mmoja tukiseme ndani atakopotua Amo na Ibra, uongo. Konde Village pale wanajaa kibao, kuna kina Stan Bakola wako pale, sio akina nani wanajaga jaga pale watu kibao kibao. Mimi tu ndo sitokeagi tokeagi. Umeelewa? Mimi tu ndo muda mwingine bro bwana, mbona tutenga sana huku, kuna party fulani njoo paka njoo bwana, kuna mambo yako tumekuwekea kule juu kule kwenye ile kaunta yao ile VIP kule bwana, njoo bro, bwana bro, si uje hata sasa kila siku tunaona mimi niko busy. Sasa hivi niko busy na issue ya mamangu Samia. Aka niko busy tu. Napambana na vitu vya mama Samia sasa hivi kuonesha miradi, mambo ya mwenge mwenge haya lelelelele. Mimi niko Chalinze, niko wapi? Niko busy na bi mkubwa tu. Najua mwenye ninachokipata nini, ninachokipambania nini juu ya chama changu cha CCM basi. Muda ule kukaa kutana kutana hivi Mimi umefiwa ha? Fiwa nitaanza kuvunja baadhi ya shughuli nitakuja. Lakini la tu la kila sehemu ipo.
Sasa.
Ya, lakini dogo asichukulie kama ndo njia ya yeye kuweza kuonewa huruma. Wapo wanaompublish. Sio akili yake. Nyuma ya pazia kuna kitu tukipo. Tutakuja kukijua huko mbeleni. Kama ni kweli, kama sio kweli basi wangapi walikuwa Konde Gang wameondoka na wako kimya. Kuna Chibaba kaondoka pale kwa maneno kibao.
Ila tukusikia haya kuta chumbani.
Haya kuitwa chumbani kwa Chibaba hatukuyasikia. Ila kaondoka pale Chibaba maneno kibao. Na alifanya mangoma kibao.
Baba ulikuwa tu nyimbo ile ya attitude.
Nyimbo hiyo hiyo hadi kesho. Chibaba hadi kesho analalamika na nyimbo yake hiyo. Tusilichukua tuzo pia. Yeah. Hivyo tu. Haya, Angela ndo huyo kaondoka. Wale wengine
Kaenda kabisa kimya.
wako wapi? Ndio kwa watu wanakutia maneno, wanakutia maneno, wanakutia maneno, wanakujaza, ondokeni, mtaondoka kimya. Nyinyi mnaondoka huku, huku kuna msanii anakuja na nyimbo ya Singeli. Sasa hivi ndo afande, afande, afande sio afande gani huyo, tumpe pongezi. Alowakamata wale watu. Maana afande nilegezee kamba sasa hivi ndo yuko juu. Sio umeelewa mdogo wangu Zuchu alhamdulillah kapita. Mtoto kamboost yule. Sio umeelewa? Unaweza kushangaa dogo na kesho na kesho kutwa akaja kumtukana Zuchu na Watanzania bado watamlonea huruma ule mtoto anavyomtukana Zuchu. Bongo mashabiki walivyo. Ya, kwa mimi naomba tu Ibra akae vizuri, ajiulize. Kama sintofahamu zao watajua wenyewe. Mbona hata juzi Samia Cup tulikuwa pamoja, sikuwa na tatizo lolote.
Ndio.
Samia Cup ile paka tunatoa tuko pamoja pale. Tuko wote. Tena tumepale ndo tulikuwa tumekamilika, kajisemea na mwenyewe Harmonize.
Yaani juzi tu.
Leo ndo tumejuzi tu. Kajisemea na Harmonize, blaza leo ndo tumekamilika sasa, kaka mkubwa upo. Ikifika nusu time kaka, half time kaongee nao basi, sije akina Bareke wale wote. Samia Cup.
Ndio.
Tuko tumekamilika pale kabisa, yani management ya Konde wote nasemaji niko pale nimetulia. Baada ya hapo anaenda Konde Village, mimi na amsha zangu.
Za kugoba.
Tena anambia kaka sasa sisi wewe uko Goba, sisi tuko Madale tu hapo, si njia hii moja, sisi tuondoke. Utambia ndugu yangu. Mimi mdogo wangu unaponiona sehemu, yani kwanza ukiona mpaka nimevunja shughuli zangu nimekuja hapa. Supporting on you. Kwa kawaida tu, lakini hapa kuteleza mimi kawaida zangu bana, nisubiri baga mteme maeneo fulani, ngoja nimwahi mwanangu Konki Master. Ah, nyi bwana, nyi familia kweli kweli, basi. Lakini tulikopo wote pale hasijaona sintofahamu yoyote, hapa hajakuwa na shida yoyote. Mechi imeisha, tumetolewa pale fresh na sisi tulikuwa tumeanza kuongoza Samia Cup, lakini tumeondoka pale, nimewaacha familia yote wako salama. Umeona bwana, Stani Bako la kuchukua namba za wanawake kawaida, alijaza phone book.
Ni mdogo wangu naye mzinzi mzinzi sana. Si umenielewa? Ila sasa haya yanoibuka amebuka ghafla amenivuma, mimi sielewi hata imetokea wapi.
Na kuna Zito kalizungumza Ibra pale, kasemaje? Huyu ni mtu ambaye unanishawishi ni muue mpaka mama yangu, wakati nguvu ya kupambana nayo.
Ibra kafika huko.
Ongea mazito ujue.
Kwela kutoka naye akuchagulii tusi. Anyway, kafika pakubwa sana. Wasije tu wakaja wakapigana visu na kuelekea. Yaani Amo amwambie nani Ibra muue mamake. Kwani mamake Amo kafa, yuko hai kafa.
Hayo wazazi wake wote wapo.
Baba yake. Sasa inakuwaje yeye ashawishiwe kwamba amue, yani kwa kipi? Yani ili iweje ndo awe star mkubwa au
Kitu kama hiyo.
dogo naye azidi kulopoka, mdomo utamponza. Sasa hiyo mbaya hiyo.
Ni swala ambalo hata wenyewe
Wazazi sio kuwashirikisha shirikisha kwenye mambo, inaweza katokea rehema ya Mungu hapo mtu akamchukua afu kamsababishia mwenzio matatizo. Hiyo mbaya hiyo. Ya, hiyo mimi mwenyewe kiukweli hadi mwili umenisisimka hapa. Sidhani kama Amo anaweza akafanya hicho kitu. Yaani ndo anazidi kujipalilia sasa makaa. Ana ushahidi? Bwana, na ndo shida kuokota okota. Don't trust anyone. Unaona, sio tu kwa Harmonize, hata lebo zingine zijifunze. Unaweza ukamchukua mtu kwa wema tu, ndio inakuwa tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Kwa hiyo sasa Amo kama alikuwa anasubiri shukrani, sasa shukrani ndio hizo zinamtokea puani. Huko alikofika Ibra, ai bwana mimi sijaisikia hiyo, ndio naisikia kwako.
Hiyo hiyo katika hiyo kauli moja kunita chumbani ipo tena humo humo, kasema unanishawishi ni muue mama yangu. Yaani Harmonize anamshawishi Ibra amkili bi mkubwa pale ili twende international tukachukue Grammy hapo.
Sasa hawana magrami, mbona uko Ulaya wazazi wao wapo? Kama bana boss ana Grammy, mbona mama yake meneja na yupo? Simchafue mwenzie hivyo bwana. Walipane tu hizo bilioni bilioni, mambo yaende. Kama anaweza kulipa bilioni alipe, kama hawezi basi tutajua namna nyingine ya kufanya. Lakini mpaka hapo hata kama government ya Konde Gang na nyei ikifumbia macho nitaishangaa sana. Sababu
Ndio jana walishindwa kuvumilia, wakaterminate mkataba usiku ile. Mida kama hiyo akaposti, bwana tunazuia shughuli zote za sanaa akatapomalizana na vipengele vyake.
Ni sawa, si sheria bwana. Ni sawa, kisheria ni sawa. Sasa hizo kauli sio nzuri hizo mzee. Kauli za uuaji hizo. Hizo kauli za kumfanya mtu akashuka brand dakika sifuri tu. Kitu mtu umemkuta nacho na brand yake ambayo ishapambaniwa huko na watu wengine. Mpaka yeye naye kaja kakaza nayo na komaa nayo afu anakusaidia na wewe unajua kuongea kauli kama hiyo. Mbaya sana. Yaani mimi mwenyewe kiukweli sijafurahishwa nayo kiukweli.
Jeuri anaitolea wapi Ibra? Kwa sababu
Ndio maana nimekwambia tangia mwanzoni hapo. Watu wanamshika masikio. Kwa sasa hivi huwezi kuwaona.
unajua sasa jana kitokeaje? Baada ule mgogoro, Diamond akaposti kapicha chake pap Insta. Unapoposti picha Instagram kuna sema kuweka audio. Ile picha kaiwekea na audio. Wimbo wa nani? Wa Ibra, copy and paste.
Do. Huyu mzee bwana anaingiza watu kwenye matatizo makubwa.
Kitendo ambacho Harmonize mwenyewe alishindwa kuvumilia, akabidi aanze kumpasukia, akamwambia mjomba upitwi na jambo. Unaona, kwa sababu wewe mwenyewe akoko tuyazungumzi. Umeenda Nigeria kwenye harusi ya Jux, Priscilla na Jux. Ile jeti yenyewe uliondoka na washikaji zako umelipiwa na Mzenji, yule Mzenji yule bosi wa ile timu ya basketball. Ambao umelipiwa jeti na Mzenji Gonde Litani.
Si yule ambaye alisponsored ile nini swala la mama ana deni. Du.
Tidu.
Kumbe fujo zote zile. Lakini yule jamaa mtu wa kujitoa yule. Yule mtu wa kujitoa sana.
Hayo mimi sitaki kuyaingilia hayo, kama alilipiwa hajalipiwa. Mimi sitaki kuyaingilia hata ya mambo ya huko harusi yenyewe kwenda kufanyika, kwa sababu hata vijana walioenda nao wale da
Dudu Baya akatoka kuyaongea.
90% wale walioenda kule watatusema ndo Watanzania wote ndo wako hivi. Kwa hiyo mimi sipo hayo bwana.
Msikize Dudu Baya.
Dudu Baya amesemaje? Mzee wangu ule bwana Mamba
Msikize Dudu Baya. Swala la walioenda kule.
waloenda bwana, vijana waliopelekwa kule wale bwana waliopelekwa kule bwana, kiukweli wale hapana.
Dudu Baya.
Mpaka watangazaji, hata waliomsindikiza Jux kwenda kuoa kule Nigeria, wote pale hakuna mzima, wote ni mashoga yale, wote walioongozana na nani na Jux kwenda kuoa. Sana sana pale ni Billnass tu alivyoenda na Nandy, lakini hao wengine wote wale waliomsindikiza Jux na ukuona hata comment za watu, unaenda kuoa mke kwao unasindikizwa na watu wasio na malinda, hiyo ni ndoa hiyo? Badala ubebe wazee wenye heshima zao wakusindikiza kwenda kuoa mke. Kwa ile ndoa ya Jux ni bongo flava marriage, sio ndoa takatifu. Huwezi, mimi mwenyewe kama Jux angesindikizwa na watu kama wale afu anakuja kuoa binti yangu, ningewafukuza muda ule ule, alafu na pilau ningekula mwenyewe.
Ya, yuko sawa mzee. Ya, yuko sawa. Of course ile kwa Tanzania nzima, kwani ni kitu cha kujificha mzee. Kile kitu ambacho kilikuwa ni Tanzania nzima. Yaani kwamba kila mtu, yani kwamba sina ubaya na watu wote, sina ubaya na watu wote. Ila sasa jamii ya nje na nchi yetu ya Tanzania watachukulia hawa ndo wanaume ambao wametoka Tanzania. Wamemsindikiza mwenzao kuja kuoa. Watu wako vile. Of course hata kidini yetu ya Kiislamu pia hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Yaani nchi yenyewe pia haikubali hivyo vitu. Kwa hatupo huko kwa wao wao. Sisi tupo huku kwa Ibra na Hamo. Huo ulikuwa ni mtazamo wake mzee wangu Bwana Mamba ka Dudu Baya kamkubwa. Huko ndio kwenye mtazamo wake. Sasa ile kikweli kikawaida sio sawa, sababu wengine wanakuambia ndo Watanzania hao wamekuja kuoa. Nafikiri mtu atasema nini Watanzania hao watakuja kwa nini? Kama ukienda kuona unakuta kuna ile harusi ile shehe basi watu wanashuka pale maustazi nini, watu wasema hawa ndo ndugu ya mume wamekuja kuoa. Sasa wale ndo ndugu ya mume ambao wameenda kuoa kuwakilisha huku. Sisi sio lengo la sisi kuzungumza huku, si katika engo hiyo. Ibra anatakiwa akae ajifikirie sana. Kama kuna watu wanamshauri basi mimi nadhani tuache, kwa sababu wamefika kule wapi? Tuachie BASATA. Tuachie BASATA.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Na mimi nashukuru sana ndugu yangu.